Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Tupo na Juma Lokole, Paula pamoja na RAYVANNY. RAYVANNY bana, kuna video hapa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha RAYVANNY alipopanda jukwani siku ya usiku wa Marioo, The Kid You Know. Alianza kuambia watu jamani, huko nyuma amkeni, wa huko nyuma muamke, lakini Paula akawa amegoma kuamka. Kwa maana yake watu wakawa wanamwambia Paula amka bana, Paula amka bana jamani, RAYVANNY kapanda jukwani amka, lakini Kajala Masanja yeye aliamka, lakini mtoto ambaye alikuwa ndo mpenzi yeye akagoma kuamka, akagoma kuamka. Alikuwa amemwambia jamani, huko simameni wote, tunyoshe mikono, tuimbe, lakini Paula yeye akawa amegoma mpaka akaanza kumlazimisha, lakini mwisho wa siku akabidi aamke tu hivyo, kwa sababu tayari washakuwa mshajuana, wewe ushakuwa mpenzi wako. Ndio maana mama mkwe yeye alikuwa anacheza, ana enjoy tu muziki, alikuwa anafurahia, lakini Paula alikuwa amegomea kabisa kuamka, hataki stori za RAYVANNY, stori za nini, hataki kabisa, licha kuwa walikuwa ni wapenzi. Ndio maana nasema kwamba siku zote wapenda nao wakishaachana ndio wanakuwa ni maadui. Kwa hiyo ndipo asije Paula anamchukulia kama vile tu mtu wa kawaida sana RAYVANNY, yani hana maana yote kwa upande wangu, vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku aliamua kuamka na kucheza. Tuangalie kwanza video, lakini kwa kulazimishwa sana na watu ili aamke. Tuangalie kwanza video.
Stand up. Stand up on your feet for the respect of music. Yo, King. Shout out to my brother King Kiba, I see you. Kule nyuma simameni ngoma tudote, au sio? DJ drop it. Weka shida chini basi juu. Wewe! Wewe! Let's go. Wewe! Let's go. Nataka tunaimba wote, au sio? Hey! Hey! Nataka tunaimba wote kule, au sio? Tunaimba wote mpaka kule nyuma, DJ watu wangu nasikia, au sio? Stand up. Stand up on your feet for the respect of music. Yo, King. Shout out to my brother King Kiba, I see you. Kule nyuma simameni ngoma tudote, au sio? DJ drop it. Weka shida chini basi juu. Wewe! Wewe! Let's go. Wewe! Let's go. Nataka tunaimba wote, au sio? Hey! Hey! Nataka tunaimba wote kule, au sio? Tunaimba wote mpaka kule nyuma, DJ watu wangu nasikia, au sio?
Kabla kuangalia video, unaona hapo walikuwa wanamwambia amka basi, lakini Kajala yeye alikuwa na vibe kama lote, ana enjoy, lakini baadaye alipoamka akaanza kucheza pia Paula. Sasa Juma Lokole amekuja kuchukua video na kusema kwamba anko wangu bwana eti kagoma kuinuka kutoka kwenye kiti, ameshindwa kabisa baada ya RAYVANNY kumwambia jamani huko nyuma amkeni, simameni, lakini yeye akavunga. Anasema kwamba ila Kajala hajali wala nini, anachoangalia yeye ni maisha yake yanaenda vipi. Angalia anavyo enjoy muziki jamani, anacheza tu na hana shida kabisa. Wanasema kama ndio kilichobaki, hakuna kitu ambacho kinafurahisha sana na kinakupa amani moyoni mwako kama kuamua kuishi maisha yako ambayo unataka wewe mwenyewe na sio maisha ambayo wanataka walimwengu. Hicho ndio kitakufanya uishi kwa furaha sana. Wasema mama ananyumbulika tu, mtoto anaona ni shy haki, ukimchukia bwana kisha akarudi kwa mwenyewe, leo inauma kweli kweli. Kwamba sasa hivi Fahyma ndo anamiliki mwanamume na Fahyma sasa hivi ni mjamzito, umerudiana na RAYVANNY na RAYVANNY kashambebesha mimba nyingine, na hivi karibuni tutaenda kupata mtoto mwingine tena wa RAYVANNY pamoja na Fahyma. Wanasema kwamba jamani, Fahyma una kazi kweli kweli, hiyo grupu yote inataka wewe uachie RAYVANNY abakie na Paula. Mungu hawalani wajara au wauza. Wanasema kwamba Alikiba ameimba vizuri, wengine walipuyanga. Okay, wanasema alafu hiyo nguo alovaa mbona kama kubwa, sio size yake, ila amependeza jamani, Kapola ni kazuri, tuacheni unafiki. Wasema usiforce vitu, wewe ni mdangaji tu. Wasema kwamba we Kajala anakula raha jamani bwana, hatari. Yani yeye wala hajali maneno yao, wamtukane wasimtukane, no matter what, yeye ana enjoy tu. Wasema demu wa muhuni naye ni muhuni tu, ona akasimama na vibe ya kihuni, I say nimeenjoy kweli kweli. Wasema kwamba nguo ya Kajala imempendeza Paula, akapendeza pia, ila tu Mwijaku alikuwa na makasiriko na wivu kusema hii nguo haijampendeza Kajala Masanja. Wasema kwamba sasa mbona mnashobokea sana huyo mdangaji, eti Paula si mama, ili nyie kuna watu wa ovyo jamani.
Mnataka kusema RAYVANNY karudiana na Paula, kwa hiyo asimame nyie? Kuna watu wa hovyo jamani, msifosi vitu. Paula na RAYVANNY washaga achana, kila mtu ana maisha yake, kwa hiyo si lazima kusimama kuanza kucheza mziki. Ya nini yote hayo? Msimlazimishe mtoto wa watu jamani. Nasema du, nguo ya hekaheka alivua saa ngapi jamani? Mama mtu naye kavaa nini jamani hivyo? Mbona ni aibu mtupu jamani, hawa watu hawa hawajielewagi kabisa. Wasema mama na vazi yake nusu uchi, dunia ngumu kweli kweli, wote ni wadangaji tu. Wasema kwamba kwani yeye na mama yake walishtukiwa sherehe? Sijaelewa, mbona kama vile hawajajiandaa vizuri, walishtukizwa kwenda kwenye sherehe. Wasema kwamba binti Juma unatafuta ugali kwa shida sana. Wasema Paula anachachuka kweli kweli kila kukicha. Wasema Kajala anazuga tu ila roho inamuuma mwanae kuachwa. Eti Paula simama kwa wametajwa na RAYVANNY kwani huko? Mbona mnamlazimisha asimame jamani? Wasema Kajala hana baya jamani, hana baya, anaenjoy tu maisha, mwacheni. Wasema baada ya kuona bi mkubwa akasimama, naye pia akaona tu amke aanze kucheza tu kwa aibu hivyo hivyo kibishi, lakini moyo wake unauma kweli. Ameachwa na mwanaume, ameachwa. Na ukubali umeachwa Paula, haina ujanja hiyo, haina mbambamba, kubali umeachwa hivyo. Kwa manake inabidi ukubali tu kwamba bana, mimi RAYVANNY kwa sasa sipo naye, kubali kuachwa. Ukiachwa wanasema achika, ukiachwa achika. Kwa hiyo na yeye pia ameshakubali ameachwa, kwa hiyo maisha yanaendelea mengine, hamna shida kabisa. Unasema kwamba lakini hata hivyo Kajala umri umeenda, angetulia yeye ndo akakaa, alafu mtoto wa kike ndo akasimama akaanza kucheza muziki. Wanasema kwamba ni karembo lakini ka Paula, jamani tuacheni unafiki, ni mrembo au mnasemaje? Wanasema bado anampenda, ajifunze ku move on, aone kawaida tu, tena acheze mpaka acheze tena. Wanasema mama mkwe sasa alivyochachuka kama kavuta bangi za Harmonize. Wanasema kwamba ila Juma mbea sana wewe, eti Paula asimama. Nasema hapo roho inamuuma kwelikweli. Mama Paula yeye hana habari, anacheza tu. Wanasema mtu na mama yake ni wanafiki sana hawa, sio wa kuamini hata kidogo. Wanasema ila Kajala ni rizuri bana. Da, ningekuwa mwanaume ningegeuza nyumba ya urisi alafu nikamchukua huyu mwanamke. Okay, angekuwa ni mwanaume manake angekuwa tayari kumuoa Kajala Masanja. Wanasema kwamba tunamwalika baby shower ya Faima jamani, aje angalie matunda ambayo tunayapata kutoka kwa RAYVANNY. Wewe umeshindwa kumzalia RAYVANNY, sasa sisi acha tumzalie. Karibu kwa baby shower. Sema bi mkubwa akaona cha kufia ni nini? Ya file munu, ya singale munu. Jamani si ni kabila gani hiki? Wanasema kwamba hajataka kusimamishwa na makelele, alitaka dundo lianze ndo ainuke, lakini nyie mkataka asimame kwa sababu eti RAYVANNY kasema simama. Na hicho kitu akasema kwamba mimi siwezi. Wanasema sasa ulivaa nguo mbili, shughuli ulikuwa ni ya kwako. Paula ulivaa nguo mbili, shughuli ilikuwa ni ya kwako. Sasa mama mtu ndio anajichetua kizee, anaenjoy kama ana umri wa miaka 18, kumbe kizee kibibi kizima, hata aibu akina jamani. Wanawake wa siku hizi bana ni shughuli kweli kweli. Unalazimisha furaha lakini hauna furaha. Ya nini yote hayo jamani? Ya nini yote hayo? Kaa kwa kutulia. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe, baadaye kama kiona unagusa mara moja, maana hapo kumejihakikisha kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutana baadaye ndapo ja akibless mimi Kelly, na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo kila siku kila wakati tunapita nazo. Kutana baadaye ndapo ja kila usisahau kulike na comment.